Hadithi ya Ahoua sijui nisimulie vipi. We are luckiest country to have a great player like Jean Charles Ahoua, the really most valuable player from Ivory Coast. Thanks God, finally our eyes has seen exceptional talent from young king called Jean Charles Ahoua. Ni uzi wa rangi ya nyekundu na nyeupe, makazi ni Kariakoo, jina ni Simba Sport Club. Ndio klabu iliyotuletea mfalme mdogo mwenye maarifa makubwa. Ilianza kama utani Yanga alipotuletea Tanzania ma MVP wa Cote d'Ivoire, mtu kama Aziz Ki na Pacome Peodoh Zouzoua. And now Simba proved how strategic is kwa kutuletea kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20 aliyeondoka kwa kutoa tuzo ya mchezaji bora kwenye ardhi iliyopiga hatua kisoka. Namzungumzia Jean Charles Ahoua kutoka nchi ya pwani ya pembe za ndovu, magharibi mwa Afrika, Ivory Coast. Wakati watu wengi wakijiuliza maswali na maswali mengi yalipochukua nafasi kwenye vijiwe vya kidigitali mpaka mtaani, nani atasimama kwenye kivuli cha Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka? Nani atavaa viatu vya Mzambia huyu aliyejenga heshima ya Simba Sport Club? Wakati dunia inaamini kuna lugha mbili tu, lugha ya maneno na lugha ya alama, ila Jean Charles Ahoua amekuja kutuongezea lugha mpya. Maswali ya watu ameyajibu kwa lugha ya namba. Kufunga kwake na kuasisti imekuwa rahisi kama kushika tebo ya pili. Ana sanaa tamu ya ufungaji. Kiwango chake ni misili ya yule mtoto mzuri mweupe anayelinga kitaa na masela wanamuogopa, ila Ahoua akampa ujauzito na wala haringi. Ukiongelea mafanikio ya Simba kipindi hiki huwezi kutenganisha na jina la Jean Charles Ahoua. Aya, waumini wa soka tusimulie kuhusu nini jina la Charles Ahoua. Je, tumtaje Ahoua kama mchezaji aliyeziba pengo la Clatous Chota Chama au tumpe muda? Maana hata Chris Kope Mutshimba Mugalu msimu wa kwanza ndani ya Simba Sport Club alifunga magoli 15 na msimu wa pili aliondoka Kapa bila kufunga goli hata moja. Tusimulie vipi historia yake? Mbona hapigi chenga lakini namba zake zinatuhukumu? Na wakumbusha Jean Charles Ahoua ni kama supu tu ambayo mlevi anaruhusiwa kunywa na mgonjwa vile vile anaruhusiwa kunywa. Usipomkubali Ahoua kwa sababu ya siasa za mpira wa Kariakoo, basi mkubali Ahoua kwa sababu ya namba zake. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako na mimi Dr. Miki kutoka Maabara ya Soka.